Leo Rais Zelensky anatarajia kujiunga na mkutano wa viongozi wa G7 unaofanyika kusini mwa Ujerumani, ikiwa ni siku ya pili ya mkutano huo, huku Zelensky akitarajia kutoa hotuba yake kwa njia ya video. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres pia anatarajiwa kujiunga na kundi hilo kupitia video ili kujadili suala la kushughulikia mzozo wa chakula uliotokana na vita vya Russia nchini Ukraine, ambavyo sasa unaenda ni mwezi wa 5 tangu vianze. Mgogoro huo umetajwa kuzuia chakula kuondoka kwenye bandari za nchi ya Ukraine na hivyo kufanya chakula kuwa ghali zaidi duniani kote, huku wataalamu na makundi ya misaada wakionya juu ya uwezekano wa kutokea kwa baa la njaa katika maeneo mengi Afrika na kwingineko. Rais Joe Biden wa Marekani na wenzake kutoka kundi la nchi saba tajiri duniani wamesisitiza umoja wao katika wakati huu wa uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Baadhi ya nchi zinazounda G7 ni pamoja na Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Marekani, Japan na Canada. Wakati hayo yakiendelea jana, Russia ililipiga jengo la makazi mjini Kiev na kumuua mtu mmoja huku wengine saba wakijeruhiwa vibaya. Biden aliyalaani mashambulizi hayo aliyoyaita kikatili, ambayo yalikuwa ya kwanza kuulenga mji mkuu baada ya karibu wiki tatu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, na ambaye pia ni mwenyeji wa G7, alisema shambulizi hilo lilionyesha tena kuwa ni vizuri kusimama pamoja na kuwasaidia wa Ukraine wote.